Inakuingilia mji mkuu wa Vienna, Vienna, Austria. Yaani huku juu angani naona ndege tu zinapishana pishana humu na mle, zingine zinatoka humu zikienda mle, zingine zinatoka mle zikienda humu, zikienda mle mwingine na kadhalika. Otherwise nashangaga mbona wanakuwaga wameweka speed limit ya gari ndogo kama 80 kilometers per hour hapa, alafu gari kubwa 60 kilometers per hour. But again naona tududu tote tunanipita tukiwa 100, tukiwa 110. Sasa na mimi nashangaa sijui nitembee kwenye hiyo 60 ama nidunge 70, lakini uzuri ni kwamba mkeka, I mean, kamera ikinitandika ya spidi itakuja kwangu wala haitakuja kwa walionitangulia ama watakaonifuata. So for that reason bora nipunguze mpape, bora nitembee kwa spidi ambayo imewekwa, manake sina hela ya kuharibu ovyo ovyo. Unaona hapo hiyo speed imeandikwaje speed limit 80 kwa gari ndogo, alafu 60 kwa gari kubwa. Ile gari ndogo iliyo mbele yangu inatembea kwa 90 kwa sasa. Of course speed camera za hii barabara najua sana mahali ziko. Hii ni barabara ya A23, naijua mno. Nimetoka A5 mle chini nilimolalia na kuja nashika A23, alafu pale mbele nitashika National Road 228. So unajuaga kamera za hii barabara mahali ziko. Huo ni maboksi unless ukiwa umeweka zile mobile. Na huku kwetu Europe hakunaga tabia ya kuweka mobile mobile unless ni gari ndogo ndio imetegwa. Utapata mara moja moja, lakini si kama vile Gulf kule. Gulf unapataga ma skeleton yametegwa like randomly, like you cannot even believe, you cannot even. But sasa huku I guess wanakuaga na adabu zao, wanajua kwamba at the end of the day it's not about kupunish madereva, it's about kuwa regulate. It's about regulating their discipline, eh? But in Gulf countries it is about punishing the drivers. You see there are two things, eh? Wakati unataka kitu kiwe ni nidhamu, kiwe ni tradition, kiwe ni tamaduni, hauletagi adhabu za ovyo ovyo, unaletaga ushirikiano, ushirikisho, mapendekezo, matamanio, unaona? Yani unashawishi watu, unawafundisha kwamba tufanye hivi kwa manufaa yetu wenyewe, bali si lazima ati nikuadhibu ndo ufanye vile. Unaona? Hata mtoto wako ukizoea ati lazima umtandike, akifanya hivi umtandike, baadaye anakuwa sugu, anasema kali wali, kwani si nikupigwa tu nitapigwa, lakini sukari nitakula. Si nikupigwa tu nitapigwa, lakini mkate haiwezi lala na mimi nilale. So unamuonyesha umuhimu wa huo mkate kulala, kwa sababu unahitajika utumike na watu wote kwa familia asubuhi, lakini akikula peke yake fulani atakosa nini na nini. Unawaonyesha, unawafundisha tunnel o'clock, unawafundisha yani nidhamu na adabu kwenye ndoa, kwenye mahusiano the same. Unafundisha mpenzi wako kwamba hatuaminiani ati kwa sababu ati ukinipata na cheat utanipiga risasi, utanidump, utaniua, utanivunjia TV ulinunulia. Ni kwa sababu kuna magonjwa huko nje, kuna kuvunja ndoa za watu huko nje, kuna humu na mle, kuna kaswende huko nje, kuna mimba za mapema huko nje, kuna nuksi zenye ziko na tususu twa watu huko nje. You see, unamfundisha anaelewa. You understand? Anyway, wacha nisikuwe mhubiri kwa leo, niwaletee ma adventure ya Austria, Vienna City, Vienna City. Hao wameniuzia uoga mpaka natembea 60. Sipendi kuuziwa uoga lakini wameniuzia, but anyway, leo ni Jumamosi, barabara as you can see it has got minimal or no traffic at all. Destination ni 8.5 kilometers ahead. So sina pressure kabisa, sina tatizo, sina sababu yote ya kuwa na mambio yenye hayana msingi. So wacha nitembee tu kwa hiyo 65 sasa. Niseme kamera nikiona nitaipatia 60 yake, although mahali kwenye 60, na sio construction zone, sio town center, ni kwenye open roads kama hizi, mahali kwenye speed limit ya 60 kilometers per hour unapeagwa 10% tolerance, so 66 ndio maximum. So ukiwa kwenye 65 unapitaga tu kama ambao hawaku, yani wanakuona wanakufumbia jicho, wanasema wewe one more time, one more time. Otherwise wacha tuingie Danube, hatuko mbali kuvuka mto Danube, River Danube in Vienna City. Magorofa gorofa ndo hayo nimeanza kuyaona kwa karibu mno. Nilianza kuyaona tangu nikiwa kilomita 27 mbali, manake maeneo nilimolalia ya Poysdorf yanakuwaga yako juu, Vienna ni kama iko chini, eh. So wakati uko juu milimani, town ikiwa mbali unaionaga vizuri. Manake inakuwaga is like the altitude and the longitude is diagonal to the conference, si ndio? Kitu kama hiyo. Sasa hiyo ni geography tupu. Hamwezi elewa juu hamjasoma geography, si ndio? Very nice, very nice. So kuna hii gorofa, wacha tuanze nayo. Hii gorofa inakuwaga imejengwa na architectural department yenye inanishangazaga mno, like mbona wajenge gorofa ikiwa namna hiyo?
Yani ghorofa inakaa ni kama ambayo iko na viraka, ni kama ambayo imefungwa manundu. Why? Wako wapi mainjinia? Wahandisi mliomo humu, hebu mkuje mniambie why is it made in the circumference of the curvature? Mbona ikuwe namna hiyo? Otherwise kaliwali, hayo si mambo ya kwangu. Wacha mimi nivuke Danube nijiendee mle niendamo bila kushinda nikisumbuana na magorofa. Otherwise that's Danube for you. Kwa wale wanauliza Danube iko wapi Wozoloo? Danube ndio hiyo. Danube ndio hiyo. So wacha tufululize, bado kilomita 2.5. Hapana, hii Google Map itanipeleka Town City. Wacha nitumie navigator, wacha nitumie truck navigator. Google Map inaniambia niingie barabara ya kuingilia St Marx na Edbia, of which inakuaga ni vichochoro, itanipeleka kwenye ma streets na sitaki. Wacha tu nitembee kwenye barabara ambayo inakubalika na lori kulingana na parameters, that is upana, urefu na uzito, the height, the width, the length and the tonnage, eh? Yeah, so it is better nifuate tu the truck navigator. Manake nikisema nikufuata hii Google Map ya Kadudu itaniletea ngori, si ndio wadau? Itaniletea ngori. Otherwise tuthiete wega pio, tuthiete wega pio. So sasa naona kuna Rust Station, OMV in how many kilometers? Iko na mpaka McDonald's. I guess that's the place anafaa ni park. Let me check it on the Google na hapana, Google itanipoteza. Yeah, nimeiona. I guess wacha nikalale hapo hivyo. Hapo hivi hata nikiamua maybe kesho niende ma adventure kama kutakuwa kuna game ya Austria Vienna Football Club. Ligi imeanza kweli bado? Ingekuwa ligi imeanza ingekuwa ni rahisi, ningeenda kuwatch game niwaletee ma adventure, but I don't think league imeanza. I don't think league imeanza. Na since league haijaanza inakuwa hatuna uwezo, hatuna nguvu, hatuna nguvu yoyote ila kukubali matokeo na kukaa in accordance with the parallelogram. Otherwise magorofa mengine ndo hayo, magorofa mengine ndo hayo. Tumesema leo tunaingia Vienna kwa mpigo. Vienna kwa mpigo. Hii ndo Kenya Power ya Europe, ukipenda Wien Energy, ukipenda Vienna Energy. So tunatafuta hii Rast Station ya OMV. But OMV, wacha niangalie kama OMV na BP ni gani itakuwa iko na parking ya lori, because according to my navigator naona kuna OMV na kuna BP. Wacha nifike hapo nione ni gani itanistahimili, ni gani itanistiri. Manake I'm trying to imagine kwamba hii ya OMV iko katikati ya mji, bakati itaniletea ngori. So St Marx, hello, leo siendi na St Marx, mutanisamehe, leo siendi na St Marx, wacha niende na ile ya Landstrasse na Gürtel, ama ukipenda Gutel. That is the one yenye nataka kwenda kutumia. Ehe. We are 3.6 kilometers away to the destination. Barabara tunasonga nayo kidogo, so in the next 600 meters we are turning right. Wacha tuchukue lane ya nje. Nataka niwaletee leo adventure ya Vienna, tuone itakuwaje. Hapa kazi kubwa itakuwa ni parking, but anyway we are going to see how the parking is going to sort us, eh? Chukua line ya nje kabisa, Wozoloo unatoka pale baada ya mita zisizokuwa nyingi, tunachukua Landstrasse na Gürtel ama Gutel, hiyo ndo tunatoka nayo. Hii Vienna siku hizi iko mikononi, tumeanza kuifahamu, tunaimanya, tunaifahamu mno, tunaifahamu mno. So tunatokea hapa hivi Gastashe, tukapiga U-turn mle mbele, ama tutafute roundabout, whichever the circumstances of the parameters ndio tutaenda nayo. Otherwise tuthiete wega pio. So Vienna Energy ndio hiyo, ukipenda Kenya Power ya Europe, Kenya Power ya Austria. So hapa tunaenda in the next 240 meters, alafu tunapiga U-turn. Tunachukua hii hapa ya kwenda Landstrasse, ya kwenda Landstrasse, hii ndio tunapitia. 50 kilometers per hour is the speed limit hapa ndani ya hii tunnel. So hapa kuna kamera za barabarani, ukipenda traffic lights. So hapa hivi tunaenda tunapiga The parallelogram. Tunapiga the parallelogram. Of course imewaka kijani au imewaka nyekundu, si kijani chekundu. So tuko ndani ya city center. Tuivaa kate. Unasikianga kate? Wozoloo ukisema kate unasema unamaanisha nini? The moment umeona tram kwa macho yako, umeanza kuona kina hii ni mall. It's a big mall, eh. Sasa huku ndo nafaa kuja kupiga ma adventure kesho, maybe leo kupoteza muda, kulambalamba ma ice cream, kuangalia venye dunia inakaa nje ya malori na nje ya highway. Of course green ndio hiyo imewaka, tunafululiza. So at least nikiwa hapa hivi, maanake naona destination is only 2 kilometers. 2 kilometers naweza kutembea kunyorosha miguu. It will be a good one, eh? Yeah, so that's the tram for you. That's the tram. So hata kesho nikiingia ka tram ni stage mbili tatu, nashuka kwa mall fulani. Na anga sasa Jumapili huko mall zinafunguliaga kweli? I doubt. I doubt kama wanafunguaga Jumapili. Anyway, tutaangalia Jumapili ikifika ambayo ni kesho, Kaliwadli. So tunakuja tunachukua hii turn hapa hivi. Tunakuja tunachukua hii turn hapa hivi. Tunasonga nayo taratibu. Sijui kama jua linaonyesha vizuri ama inakaaje. So kuna kiroundabout kidogo hapa hivi. Tunafaa tupige left kwa hichi kiroundabout. Alafu tutafute Amani roundabout ambao ni the third exit. So tunakuja de tunapiga roundabout yetu ndio hiyo. Tunatoka na hii exit. Alafu hapa mbele tunapiga right turn. Kio cha kwangu ni kichafu sana, sijui tutakifanyaje. Naona kinaonyesha a lot of glares, eh. So acha tujaribu kuking'arisha. So we are 1.4 kilometers away from the destination, but swali ni je, hapo kwenye hiyo destination kutakuwa kuna parking au la? Hapa sasa unaona hii kona iko very sharp. So the moment umepiga kona kijingajinga, unararua gari ya wenyewe huko nyuma. So the best thing is unachukua what we call a wide turning, eh? Unaingia ndani mpaka kwenye tram huku, alafu unarudi kwenye lane yako. It is the only way unaweza survive bila kuleta ngori, bila kuleta ngori. So hapa tunaenda, alafu tunapiga left turn pale mbele. So the issue is about parking. Penye tutaegesha gari ndo kibarua kipo, ndo kibarua kipo. So unafaa kuingia after 200 meters. So tunasonga tu hapo green, naona imewaka light hapo, tuna cross tram, alafu tunakuja tunapiga left turn ambayo iko hapa. I'm telling you the street is very squeezed, but again it is where we are supposed to unload nevertheless. Hapa ndo tunafaa kupeleka mzigo. So we are now 1 kilometer away from the destination. Nimeenda tu mwanzo kumark mark nione kama penye nafaa kuweka gari kutakuwa kuna parking ya animal ama hakuna. So since I have a lot of time ya kudrive, nikifika hapo nipate hakuna parking ya kuweka animal for the weekend, itabidi sasa nirudi huko kwenye highway nitafute gas station nzuri yenye sasa sitakuwa na papara, sitakuwa na haraka. I'll be good for it ama I'll be good with it, eh. Manake huku naona it's all about town center, 50 kilometers per hour speed limit hapa. Hapo kuna kibump kinakaa ovyo ovyo tu kama vile umekiona. Okay, tuendelee. Hapa taa imeniwakia kijani kibichi, so inamaanisha nifululize. I proceed, eh? I proceed na you. So leo tumekuja kumark territory. Just kubahatisha in case tukipata parking sawa, tukikosa parking tutarudi Jumatatu ya Mungu taratibu, tukijua kabisa kwenye tunaenda. Kwa sasa ni kubahatisha, but Jumatatu itakuwa tunakuja with a lot of confidence. Ngoja, confidence inaitwaje? With a lot of confidence. Kuna kitu kama hiyo hakuna, si ndio? Okay, tutakuwa tunakuja with a lot of confidence kuhakikisha kwamba mle tunamokuja ni mahali tujuamo vyema mno, ni mahali tujuamo vyema mno. So hii ni street parking, but huwezi park hapo for the weekend, it is not allowed, eh? So inajiita OMTC ama ni KMTC, inaitwaje? Wenye mnajua kusoma hilo jina, what does it mean? Is it a mall? Of course it's a mall, eh? So hapa tunaingia right turn, tunangoja. Hey, hapa ni mahali pengine pa kupiga a very sharp A very sharp wide turning, eh? But anyway, it is the way it is. So green naona imeniwakia, red ni kwenda straight, but wale wanapiga right turn wamewashiwa green. So tunakuja tunapiga wide turning namna hiyo, alafu tunafululiza. We are now 300 meters away from the company. Yani hii kampuni iko ndani ya city center, eh? It is very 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 amazing. Sijaifika kampuni nyingine ambayo iko ndani ya city namna hii. This is the first one. So let me see where it is, nione kama nitapata parking au la. So hapa hivi imewaka red ile ya kwenda straight, but since mimi naenda right, ninaruhusiwa kupiga turn. So here it is. So nataka kuangalia nione hiyo parking iko wapi. So hapa kuna BP gas station. Ah, hii ndio ilikuwa inanionyesha. Hiyo of course huwezi park gari, nimeona, nimeshuhudia. Neopus ilikuwepo. So this is the company penye nafaa kuleta mzigo. Hii ndio kampuni penye nafaa kuleta mzigo. And I don't know whether they are, as long as wako open na niko hapa town center. So kuna parking pale. Very nice, very nice. So hapa mtu hawezi kuja kuniambia nini wala nini. Hii ngoma nakuja naiweka pembeni mle, inalala hapa ndani. Kama watakuja kunifukuza wanifukuze, lakini ukweli ni kwamba hapa ndipo ngoma inalala for the weekend. So what I'm supposed to do, kwanza acha nikuje niweke parallel to this animal yenye iko hapa, parallel to this animal yenye iko hapa, alafu nimuulize tu kama mtu mjinga, vipi ushailala hapa tena kwa hata kama ni daily break, kama weekend break? Akinijibu ndo nitajua kama ni mahali pa kulala au la. Anyway, wacha nishuke kwanza nimutafute nijue itakuwaje. So we are here, tushafika mle tulimokuwa tunakuja, and that has been our episode of Capturing Vienna City. Samladia.